Habari gani ndugu mfugaji, natumaini ubuheri wa afya. Leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na ufugaji wa kuku aina ya chotara, kitaalamu wakiitwa kuloila. Ili kufanikisha ufugaji wa kuku kibiashara ni muhimu kuwa na mambo haya yafuatayo. Kwanza ni eneo la kufugia. Eneo la ufugaji linapaswa kuwa safi na salama ili kuepuka majani mengi na vichaka. Vichaka vinavyoweza kuwa na wadudu hatarishi kama nyoka, vicheche na kenge. Pili ni banda. Banda linapaswa kuwa na ukubwa wa kutosha ili kuku waweze kukua kwa kujitanua vizuri. Hakikisha banda linaingiza hewa ya kutosha bila kuwa na uwazi mwingi. Banda linapaswa kuwa na sakafu na si rafu ili kuepuka magonjwa yasababishwayo na udongo. Tatu ni mtaji. Kuwa na mtaji wa kutosha kwa ajili ya gharama za awali za uendeshaji wa mradi. Nne, vifaa. Unahitaji kuwa na vifaa kwa ajili ya maji, chakula na vifaa vingine vya ufugaji. Tano ni chakula na maji. Hakikisha kuku wanapata chakula bora na maji safi wakati wote. Sita ni madawa. Pata madawa ya kuzuia magonjwa na dawa kwa ajili ya vitamini ya kuku. Saba ni vifaranga. Pata vifaranga vya ubora kutoka kwa vyanzo vya kuaminika. Baada ya hatua hizo, kuna maandalizi ya chumba cha kupokelea vifaranga. Moja, safisha banda. Safisha vizuri chumba cha kuingiza vifaranga kwa siku 2 mpaka 3 kabla ya kuingiza vifaranga kwenye chumba hicho. Tumia dawa za TH4 na VRID kwa ajili ya paa, kuta na sakafu. Mbili, paka chokaa. Koroga chokaa na paka kwenye sakafu na kuta kwa angalau mita 1 kuzuia vijidudu. Tatu, weka maranda. Tandika maranda makavu yenye ubora kwenye sakafu na maranda na pumba za ubora kwa ajili ya kuongeza joto. Punguza joto centigrade 35 kwa wiki ya kwanza hadi centigrade 36 kwa wiki ya 4. Nne ni vyanzo vya joto. Tumia jiko la mkaa, vyungu vya mkaa au umeme kwa ajili ya kutoa joto. Chanjo na kinga ni muhimu kwa kuku wa kroila au chotara. Siku ya kwanza, chanjo ya Marek na dawa za HVT ni muhimu. Siku ya pili hadi ya sita, kinga ya Pulorium na dawa ya Trimazine kwa asilimia 30. Siku ya saba, chanjo ya Newcastle, wengi wakiita Lasota. Siku ya 14 ni chanjo ya Gumboro. Siku ya 16 mpaka 20, kinga ya Coccidis na dawa ya Trimazine kwa asilimia 30 plus vitamin Vitalite. Siku ya 21 chanjo ya Newcastle tena. Siku ya 27 mpaka 32 kinga ya mwili na OTC kwa asilimia 20, changanya na Amin Total Vitamin. Siku ya 35 mpaka 39 kinga ya mafua ya dawa ya OTC kwa asilimia 50 au Coldix. Siku ya 56 chanjo ya ndui. Siku ya 60 mpaka 64 rudia kinga ya mwili. Wiki ya 12 ni chanjo ya typhoid. Wiki ya 13 kinga ya minyoo. Wiki ya 15 ukataji wa midomo. Wiki ya 16 kinga ya kipindupindu.
Wiki ya 17 kinga ya mafua, na mwisho ni wiki ya 18 chanjo ya typhoid. Baada ya kuzijua chanjo na kinga, tutakwenda kwenye vyakula vya kuku aina ya chotara. Vyakula kwa kuku wa kuloila au chotara ni hivi vifuatavyo. Moja, chick mash au kwa jina la kitaalamu starter pellets. Chakula hiki kuliwa kwa umri wa siku 1 mpaka wiki 8. Huwa na kiwango kikubwa cha protini. Mbili, ni chakula cha grower mash. Kuliwa kuanzia wiki ya 9 mpaka wiki ya 18. Husaidia kuku kukua vizuri na kuimarisha viungo vya uzazi. Chakula aina ya tatu ni layer mash. Kuliwa kuanzia wiki ya 19 husaidia kuku kutaga mayai yenye ganda imara. Maji. Maji yanapaswa kuwa safi ya kutosha kila wakati kwa afya bora ya kuku. Majani. Kuku hulishwa majani yaliyosafishwa kwa wiki baada ya wiki 2 na kuendelea. Majani husaidia kuku kupata vitamin na kuepuka tabia zisizo za kawaida. Mwisho, kufuatilia kanuni hizi kutaongeza tija ya kupunguza hasara katika ufugaji wa kuku aina ya kuloila ama chotara.
Asante kwa usikivu wako, natumaini utakuwa umenielewa. Na kwa eneo lote ambalo kuna utata au swali, tuandikie kwenye eneo la ujumbe kwa maana ya comment. Pia tuambie nini unataka tujifunze kwenye darasa linalofuata. Ulikuwa nami Mwalimu Bernard Kashililika wa Lastborn Farm. Asante.